Dada yangu unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
What's your name?
Eh?
Naitwa Rehema.
Neema.
Rehema.
Rehema. Umetokea wapi?
Where are you from?
Natokea Kisongo.
Ha?
Kisongo.
Kisongo. Oho. Nani amekuja na Rehema?
Who has come with Rehema?
Niko na babangu.
Hmm?
Niko na baba.
Umekuja?
Na baba.
Baba. Baba Rehema. Njoo basi Baba Rehema. Baba Rehema hapa kuna kesi.
There is a case here.
Ndio.
Anafanya nini?
What is she doing?
Ana biashara ya duka na pia anamiliki shule na mdogo wake.
Eh?
Ana biashara ya duka na pia anamiliki shule na mdogo wake.
Anamiliki shule na mdogo wake.
Na mdogo wake.
Hapa kuna kesi mzee Baba Rehema.
Ndio.
There's a case here.
Hapo Baba Rehema wewe mwenyewe hujui kesi ikoje.
You do not know this case.
Sasa bahati mbaya wewe ulikuja na Baba Rehema. Usingekuja nikikwambia kesi yako iko wapi.
You have just come with your dad.
Au nitoke nje kwanza.
Eh?
Nitoke nje kwanza mwambie au
Utoke nje. Si utasikia sinaongea na mic. Huyu hana raha.
She has no joy.
Ndio kweli.
Hana utulivu.
She has no peace.
Kuna kitu kinamdisturb vibaya sana.
There is something disturbing her body.
Ndio mtumishi.
Wala hata sio masuala ya kazi wala hela.
Not the issue of money.
Kuna kitu kinamtafuna.
There is something consuming her.
Na anajiuliza maswali mengi sana.
And she's asking herself a lot of questions.
Ipo kweli.
Kuna kipindi anakosa raha, anatamani atakufa.
There are times that she has no joy. She wants even to die.
Ndio.
Maisha sio pesa.
Life is not money.
Oh yes, my Father.
No.
Kuna kitu tunahitaji kujua.
There is something that we need to know.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Kuna kipindi mpaka anatamani kufanyaje?
There are times that she wants even to die.
Yaani aondoke. Ha?
Kweli. Kweli.
Baya zaidi atoi
What's in her? She does not remove it out.
Rohoni.
humu ndani.
She does not
Ndio.
Haoni wa kumwambia.
remove it. She does not see a person to tell.
Nipo.
Eh?
Nipo tu wewe mimi fungwa.
Upo. Ndio maana sisemi.
That's why I do not say.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Kinachomkosi hawezi hata kukuambia wewe.
What cause that she
Ndio mtumishi
Sawa
cannot even speak?
tusaidie.
eh? Rehema, usiogope.
Rem, don't fear.
Leo yatakuisha.
Today that will end.
Leo unamwamini Yesu?
Do you trust Jesus?
Eh?
Ndio.
Wewe ulikuwa umeficha humo ndani. Mbona nimejua?
You are hiding it in your heart and I've known it.
Eh? Kuna kitu nataka nikuondolee kwenye huu mkono.
There is something I want to remove from that hand.
Sawa eh? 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 Kuna mtu nataka nimtoe hapa
There's a person I want to remove from here
ambaye amekuja kuharibu maisha yako. Njoo.
that has come to destroy your life.
Tapa. Njoo. Njoo hapa. Kuna mtu alikuta, si niseme. Simama hapa.
Stand here.
Father, thank you for your grace.
Baba, asante kwa neema yako.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Weka kitambaa hivi. Nyosha mkono hivi.
Raise your hand.
Agano uliofanya naye
The covenant that you have made with her,
ili uendeshe maisha yake.
so as you can drive her life.
Hii ni sauti ya nabii.
This is prophet's voice.
Ninakamata hilo agano.
After that covenant,
In the name of Jesus. Out! Nyoka wa mganga uliyetumwa kumcontrol huyo mwanamke ili akubaliane na mtu ambaye si sahihi na kuua.
deliver.
Loose! Come out! Mighty name of Jesus. Ufalme wako na uangamiza. Leta anointing. Leta mafuta ya moto. Nenda. Ninafungua kila ulichofunga. Kila ulichofunga kisitokee kwenye maisha yake. Kila ulichofunga asipate. Watu uliowatenga nao. Now! Vayo viatu. Watu wa ng'ambo uliowatenga nao. Kila cheni ninaikata kwa moto. In the name of Jesus. Be free. Mwinue haraka. Sema nitainuka
Say, I will rise
Nitainuka na
na nitaangaza.
and shine.
nitaangaza.
Look at me. Don't cry. Usilie. Usilie. Usilie.
Don't cry.
Usilie mama.
Nyamaza, tetezi wako. Niangalie. Niangalie basi, acha kulia. Jamani, bembelezeni basi.
Look at me, stop crying.
Hamna wenye huruma hapa.
Pastor.
Unajua hii dunia ina maumivu jamani.
You know this world has pain.
Yes, Father.
Yaani mtu anaweza akakufanyia kitu
Person can do unto you something until you asking yourself, will I live again from here?
mpaka unajiuliza, hivi nitaishi tena baada ya hapa? Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu Yesu yupo tutaishi.
But because Jesus liveth,
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
make a good clap for Jesus.
Glory to Master Jesus.
Okay, dada.
Sister, look at me.
Niangalie. Usirudie tena kufanya makosa hii.
Don't try to make a mistake again.
Ha? Ya, hichi kuna mtu alikufanyia kitu ambacho sio.
There's a person who has done unto you something that is not right, and you have allowed him personally to devote your life.
Na ulimruhusu mwenyewe kwa hiari yako aingie kwenye maisha. Sawa? Alichokifanya kwa sababu ameona una nguvu kubwa kuliko yeye.
What he did, because it's so you're powerful than him,
Ha? Akatafuta kukufunga kwa nguvu.
he looked to lock you down powerful.
Matokeo yake ukaanza kukosa raha, amani na uelewi nini kinaendelea.
And at the end, no joy, no peace. And do not understand what is going on.
Kweli kabisa, natamani hata nijiue saa zingine.
Eh? Utamani ujiue, ufi, utaishi.
You won't die. You will live.
Amen.
Sema sitakufa.
Say, I will not die.
Sintakufa.
Baba Rehema, ulijua nataka kufa?
Did you know that she wants to die?
Sijajua.
Na ni wa kwako? Ni wa kwako?
Ndio ni wa kwako kabisa, ndio mtoto wa kwanza.
Na hujui anaenda.
And you do not know that she's going?
Usiogope. Sawa eh?
Do not fear.
Nitamshauri.
I will counsel her.
Nikipata neema mbele za Mungu
When I got grace before you, I will
nitakaa naye nimshauri.
Ndio mtumishi.
counsel her.
Sawa? Kwa sababu ilifika sehemu
Sawa. Ndio mtumishi.
Because it got to a point that she has a great
ana uwezo mkubwa
Ndio ana.
ability
sana wa kumshawishi mtu yoyote na akafanya bila anavyomshawishi.
to convince anyone and do
Ndio.
Lakini ninavyoongea hata masuala ya hela sio matamanio tena kwake.
what she does. As I speak right now, she does not want money again.
Hata tamaa.
Yaani kuna email za kutosha za pesa mbele yake lakini hataki.
She has a lot of email, but she does not want.
Ndio mtumishi, tusaidie.
Yaani alafu wewe hujui nini kinaendelea.
Tusaidie mtumishi.
And you do not know what is going on.
Kweli.
Ha?
Kweli.
Pastor, hebu mnisaidie niongee na huyu dada kabla sijaondoka hapa leo.
Pastor,
Yaani fanyeni namna hata akipita mbinguni apite ashuke. Lakini fanyeni namna yoyote nikutane naye niongee naye kiofisi.
let me talk to her.
Sawa eh? Eti Rehema, kwani utakufa tena?
Ndio mtumishi.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na ninakupa na epo.
And I give you an apple.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Thank you Jesus. Wow. Unaitwa nani?
Rehema Ojani.
What's your name?
Rehema. Na wewe? Kumbatia.
Glory to Jesus.
Ngoja ni prophesy.
Prophesy, my master. Hey.
Mtaona maajabu.
You will see wonders.
Ndio.
Tayari eh?
Are you done?
Nenda kainue ile epo iliyokufuata mpe.
Go and take that apple that has followed you. Give her.
Mpe.
Give her.
Unajua unaweza ukateseka miaka 10 alafu ukashangaa siku moja huko kwenye ndege
You know you can suffer for 10 years.
Oh.
unapaa, unasikia na kaupepo kanakupiga.
Napokea.